Mambo vipi Mwana Koa TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa au Mtume Mwamposa siku ya jana aliweza kuandaa mkesha ambao ulikuwa unaitwa Vuka Kabla ya Mwaka, ambao ni mkesha ambao ulijumuisha watu wengi sana, waliweza kuhudhuria zaidi ya watu 500,000 waliweza kuhudhuria katika mkesha huo, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, lakini watu wengi sana viongozi wa chama tawala namaanisha CCM waliweza kuhudhuria katika hafla hiyo. So Rayvanny Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram pia naye alikuwa na mengi ya kuzungumza, kwa sababu katika albamu yake ya The Big One ameweza kumshirikisha Mwamposa. So aliweza kufika hapo kama wito au sehemu ya kuweza kumshukuru Mwamposa kutokana kwa kumpa mashavu katika wimbo wake ambao unaitwa Ni Mungu Tu. Ni wimbo wa kwanza kabisa katika albamu ya Rayvanny Vanny Boy. So Rayvanny aliweza kufika kwa Mwamposa ili aweze kujumuika naye, lakini alipofika pale aliweza pia kupewa nafasi ya kuzungumza na pia aliweza kupewa maombi, aliweza kuombewa hapo kama mnavyoona hapo, aliweza kuombewa. Lakini Rayvanny aliweza kumshukuru Mwamposa kwa kumpa nafasi ya kuweza kutumia sauti yake katika wimbo wake. So Mwamposa aliweza kumuuliza maswali Rayvanny kwamba nimepigiwa simu nyingi sana, kwa nini umeimba na Rayvanny? Lakini ukweli ni kwamba Rayvanny aliweza kuchukua sauti ya Mwamposa mtandaoni na kuweza kuitumia katika wimbo wake, kitu ambacho kiliweza kuzua maswali mengi sana kwa waumini wa kanisa la Mwamposa ambalo linafahamika kama The Rise and Shine. So Rayvanny Vanny Boy alizungumza mambo mengi sana na pia aliweza kuimba mbele ya maelfu hapo. So Rayvanny aliandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Watu 500,000 plus, type amen if you believe in God. Blessing to sing for the God champion last night. God bless you Apostle Mwamposa. Huu wimbo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yote aliyonifanyia na anayeendelea kunipa katika maisha yangu, na niliimba kwa dhati ya moyo wangu. Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kutumia sauti yangu mtumishi wa Mungu Mwamposa katika wimbo wangu ili kufikisha ujumbe mzuri duniani kote. Pia nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuimba mbele ya umati wa waumini. Nimefarijika sana moyoni mwangu. Asante, asante wachungaji na watu wa Mungu wote kwa maombi yenu. Haya yote yanawezekana kwa uweza wake ni Mungu. So hayo ni maneno ambayo Rayvanny Vanny Boy ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshukuru Mtume Mwamposa kwa kumpa nafasi ya kuweza kufanya performance mbele ya umati wa watu wengi sana hapo kama zaidi ya 500,000, lakini pia aliweza kuombewa, kufanyiwa maombezi mbele ya wachungaji pamoja na Mwamposa mwenyewe. So watu wengi sana walikuwa na maoni mengi sana katika mitandao ya kijamii kutokana na hichi ambacho Rayvanny Vanny Boy ameweza kukifanya, na ifahamike kwamba Rayvanny ameweza kutoa albamu yake ambayo inaitwa The Big One, na katika moja ya wimbo ambao umeweza kufanya vizuri ni wimbo ambao umemshirikisha Mtume Mwamposa ambao anafahamika kama Ni Mungu Tu, na mpaka sasa una zaidi ya watazamaji pale YouTube zaidi ya 80,000 na unazidi kufanya vizuri sana katika majukwaa mbalimbali ya kuuzia muziki. Nataka nikusomee comment za waja ambao wameweza kupost kupitia, wameweza kucomment kupitia kurasa wa Rayvanny Vanny Boy kwenye mtandao wa Instagram. So naanza na mtu mmoja hapa anaitwa February Omari ameweza kuandika amen, lakini mwingine ameweza kuandika hila chui anaimba jamani. Da, mwingine hapa ameweza kuandika akili kubwa ni Beka Flavour, lakini mwingine ameandika proud to be Muslim, lakini mwingine anasema kijana unajua kwenda na kiki. Mwingine ameandika we mtumishi wa Mungu, lakini amesema jamani jana. Mwingine ameandika hivi ulifuata content brother, we know that. Mwingine akaandika Mzee kwenda na upepo, hakuna nyimbo hapo. Lakini mwingine akaandika nilijua tu ulikuwa unatafuta clip pale ya kuposti. Mwingine akaandika chui. Mwingine akaandika wanangu wangapi wapo pamoja na Mungu tuwaone kwa like. Mwingine akasema hivi, hey, kama wewe una malengo na ndoto za kuja kuwa kama Rayvanny gonga like hapa. Mwingine akaja akasema Rayvanny Vanny Boy hujawahi kuniangusha mjafanya. Mwingine akaandika hivi kaweka rekodi atavunja na kuweka mpya. Lakini pia mwingine akasema hivi uchawi upo. Mwingine akaandika mtagi basi yule baba hata yeye aambulie walau vi followers. Mwingine akasema hivi da. Mwingine akasema bombo kra. So hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kuachia kapale kwenye ukurasa rasmi wa Rayvanny Vanny Boy mjini Instagram. So ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Rayvanny kwa sababu Rayvanny albamu yake ya The Big One inazidi kufanya vizuri sana katika maduka mbalimbali ya kuuzia mziki, kwa sababu ameweza kushirikiana na wasanii ambao wana majina makubwa, lakini pia wanajua vizuri industry ya mziki wa Bongo Flava. Usichokijua ni kwamba Rayvanny Vanny Boy ameweza kuwakutanisha mastaa wakubwa wote watatu katika albamu yake, yaani namaanisha Diamond Platnumz yupo katika album, pia Ali Kiba yupo katika album ambaye ameimba na wimbo ambao unaitwa Nioe, lakini wimbo ambao mwingine pia ameweza kuimba na Harmonize ambao ni Sesema. So mastaa wote watatu A-list hapa nchini Tanzania ameweza kuwa included katika album ya Rayvanny The Big One. Mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu ya KOA TV, lakini pia unaweza uka like na kushare content hii. Tukutane next time. Ciao.